Sasa ni bayana kuwa wakati wowote kuanzia sasa televisheni yako itazimwa iwapo haujanunua na kuweka kifaa cha kubadilisha matangazo kutoka kwa mawimbi ya zamani hadi yale ya kisasa ya dijitali. Mahakama Kuu imeyapiga mjeledi mashirika makuu matatu ya utangazaji humu nchini yaliyokuwa yamezua maswali kuhusiana na utaratibu wa safari ya kutoka mtindo wa zamani wa utangazaji hadi ule wa dijitali.
The petition is therefore dismissed with costs to the respondents and second interested party.
Mashirika ya utangazaji ya Royal Media Services, Standard Group na Nation Media yalikuwa yamelalama kuwa hakukuwa na uwazi katika utaratibu wa kutoa leseni za kipekee kwa kampuni ya Signet na ile ya Panafrica ili zipeperushe vipindi na matangazo kwa niaba ya mashirika ya habari humu nchini, ilhali yalikuwa yamewekeza pakubwa katika mitambo kote nchini. Hata hivyo, Jaji Majanja hakukubaliana na maoni hayo.
The petitioners and broadcasters were involved in the entire process, and as a result, they had the opportunity to align their businesses to the anticipated policy and technology changes. Businesses have to adapt to changes in policy or risk extinction.
Aidha, mashirika makuu ya utangazaji yalikuwa yamesisitiza kwa wananchi hawajahamasishwa vyema kuhusiana na utaratibu wa kuhama kutoka kwa muundo wa zamani hadi ule wa dijitali, na kuwa gharama ya kununua vifaa vinavyohitajika itawafungia nje zaidi ya asilimia 80 ya wananchi wanaotazama runinga za Citizen, KTN na NTV, swala ambalo Jaji Majanja alipiga teke.
The resolution of teething problems can be done once problems are identified, and this can only be done once the switch off is implemented. I find no reason to step in and forestall the digital migration process merely on the basis of anticipated challenges, whether real or perceived.
Wamiliki wa vyombo vya habari hawajaridhika na uamuzi wa Jaji Majanja na tayari wamewasilisha ilani ya kukata rufaa ili ubatilishwe.
But to force the three major media houses to be confined to developing content and then hand over their contents to the two foreign companies, the Chinese and the South Africans, to be the ones with the monopoly of carrying the contents. That is where we are saying clearly the freedom of broadcasting then begins to become very meaningless indeed.
Uamuzi wa leo unamaanisha kuwa kila mmiliki wa televisheni ambaye hajanunua kifaa cha kubadilisha mawimbi ya utangazaji hataweza kupokea vipindi na matangazo kwenye runinga pindi tu zitakapozimwa wakati wowote kuanzia sasa. Hata hivyo, waziri wa habari na mawasiliano Dr. Fred Matiang'i ameitisha kikao na wamiliki wa vyombo vya habari siku ya Jumatatu kujadiliana kuhusu utaratibu wa kutekeleza shughuli ya kubadilisha mawimbi ya utangazaji. Uamuzi wa Mahakama Kuu leo unamaanisha kuwa utalazimika kutumia angalau shilingi 5,000 kununua vifaa vya kubadilisha mawimbi ya matangazo kutoka vile vya zamani hadi vya dijitali, kwani tarehe ya mwisho ya kuzima televisheni ambazo hazijaambatana na mfumo huu ilikuwa tarehe 13 mwezi huu. Francis Gachuri, Citizen Nipashe, Nairobi.